Katika makala yetu maalum ya kila Jumamosi, idara ya magereza humu nchini imepitia awamu kadhaa za mabadiliko na kuipa sura mpya idara hiyo, kinyume na ile ya kuogofya sura ya urekebishaji wa tabia. Lakini serikali ya sasa imeunga mkono zoezi la kuleta mabadiliko mbalimbali katika idara hiyo, mojawapo ikiwa ni wafungwa kupata fursa ya kutembelea wanafamilia zao na kupata fursa vile vile ya kipekee ya kujuliana hali. Mohamed Mahmud alizuru gereza la Viwandani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Asubuhi na mapema, familia moja baada ya nyingine zikiingia katika lango kuu la gereza la Viwandani, ikiwa ni fursa kwa familia za wafungwa kujumuika na kutangamana na jamii zao. Mmoja baada ya mwingine wakajaa na kuwa halaiki ya jamaa na marafiki kwa wafungwa. Upande wa pili nao wafungwa wakiwa chonjo kukutana na jamaa wao. Midundo ya miziki ikiwa ndiyo burudani tosha ya kuleta hali ya utulivu kwenye nyoyo hizi ambazo zimefungiwa. Miongoni mwao wafungwa hivi punde akiwa na bwana huyu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa bodi ya utalii nchini KTB, Achieng Ong'ong'a. Ni mojawapo ya watu mashuhuri nchini, lakini pia amejipata humu. Kama wanavyosema kuwa gereza ni hospitali, yoyote anaweza kujipata hapa, awe mashuhuri au la.
I was brought here on Monday after the sentence was passed, around 6 o'clock. I was very well received, and so far I've got good treatment from the prisons department.
Leo nimefurahi kwa maana nimeona yeye ako mzima, ako na nguvu, na kuingia hapa sikupata tabu ya kuingia, tuliingia rahisi, si kama jela ya zamani.
Watoto nao wakapewa fursa ya kujivinjari na kuweka furaha katika nyuso zao.
We are having remote parenting for both inmates and remandees. We have meant their visitors meet their clients right here in the prison compound.
Ni dhahiri kuwa ni siku muhimu kwa wafungwa hawa, huku wakishindwa kuficha furaha nyusoni mwao.
Wapi nduru kidogo?
Nao maafisa kutoka gereza hili wakajitokeza kuwatumbuiza wafungwa na familia zao kwa miziki mbalimbali. Na pale jua lilipoangaza vichwani mwao, ikawadia ule wakati wa maankuli kwa mapochopocho mbalimbali walioandaliwa. Na kwa baadhi ya wale wanaoendeleza kifungo cha miaka mingi, wamebahatika kama mtende kuonana na familia zao ambao hawajaonana nao kwa muda mrefu.
Siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu kwa muda wa miaka 6 sijawahi kukaa pamoja na bibi yangu na vijana wangu.
Siku ya leo nafurahia zaidi juu tumeonana naye leo na tumekaa pamoja na tumekulania pamoja.
Wakati mimi nilipoajiriwa gereza ama kama officer wa prisons, kweli mambo si kama leo. Leo ninaona ya kwamba mabadiliko yako mengi.
Ni mojawapo ya mabadiliko katika idara ya magereza pale jamaa marafiki wanapewa fursa hii ya kuwatembelea wafungwa wao, huku wafungwa nao wakionyesha talanta walizokuza gerezani. Mohamed Mahmud, KTN Jumamosi, katika gereza la Viwandani, Nairobi.